TV Mashinani. Wafanyabiashara wa mboga mjini Kericho bado hawajaanza shughuli zao katika soko la manispaa la Kericho lenye thamani ya shilingi milioni 240, siku chache baada ya kufunguliwa rasmi tarehe 6 mwezi huu wa Februari na gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai pamoja na gavana mwenzake wa Nandi Stephen Sang. Soko hilo la kisasa lililoundwa kuwahudumia zaidi ya wafanyabiashara wapatao 600, ila kuwafanya wafanyabiashara walioathirika wanasema malango ya soko hilo yameendelea kufungwa tangu uzinduzi huo, wakidai kuwa kuna watu wenye ushawishi wanaoingilia orodha ya wafanyabiashara halali waliopangiwa kufanya biashara katika soko hilo. Winnie Chepkemoi anaarifu zaidi.
Milango ya soko hii imeendelea kufungwa hata baada ya serikali ya kaunti kulifungua rasmi soko hii wiki moja iliyopita.
Tunaona kama hii soko yetu imefunguliwa juzi, lakini hatuoni mwelekeo yoyote. Sasa tuko nje, tunafanya biashara, tunauza huko nje, mvua inatunyeshea, tunauza na watoto kwa mkongo, tunateseka, sio jua, sijua wakubwa wako wapi, sijua mwenyewe ndio wamechukua hizi manyumba. Kericho hakuna pesa. Nataka siku 7 zikiisha hii soko ikuwe kama imefunguliwa. Kama hii soko haifunguliwi, hataki kuona kanjo. Kanjo songa mbali, mtu achie soko, mtu achie hatuwezi kata ushuru.
Si mvua ikipita inatupitia, si jua ikipita inatupitia. For sure tumehangaika, hata hatujaiahidiwa siku. Kuna siku ambayo tutafungua. Inasemwa tu wakati fulani kiongozi fulani anakuja, wanakuja kweli, mikutano tunafanya na tunaambiwa soko ishafunguliwa.
Hatuna hata umbrella, tutajikinga na nini? Makaratasi tunaendelea nazo kama kitambo tulikuwa hapa ndani.
Hii nyumba ikijengwa ilikuwa nyumba ya ghorofa. Ghorofa yenyewe hatujui iliendea wapi. Huku mahali wamejenga na wakawacha spaces. Kwanza soka haiwezi tosha. Hizo stalls sijui ziko 200 and something na watu ni 6 something, hasiwezi tosha. Hapa nje tulitolewa, wakati tulitolewa tulikuwa tumejenga mahali pa kujikinga mvua na jua. Lakini wakati tumerudishwa hapa eti soko imeisha, bado ninaona tutakuja kunyeshewa hapa. Sasa hatujui ni soko gani ilikuwa inajengwa na ushuru yetu tumelipa tangu uone tukiwa wasichana, sasa tumezeeka. Kwani hizi vitu zilikuwa zinajengewa wakina nani?
Wakati market imefunguliwa juzi, shida yenye tumepata ni ya kwamba kuna watu wamekuja wanataka kuchukua hizi maduka na hawakuathirika. So mimi hii list niko nayo hapa ni list yenye nilikuwa nayo wakati tuliandika. Ukiangalia tarehe hapa ni 19th mwezi wa pili 2021. Wafanyikazi wenye walikuwa wanafanya hapa hata kwa contractor wanalalamika kwamba contractor hajalipa. Kuna wafanyikazi karibu wanne wanadai contractor over 100,000, 120,000 hawajalipwa mpaka leo.
Wafanyi biashara hawa wametoa ilani ya siku 7 wakionya kwamba watasitisha kulipa ushuru iwapo hatua haitachukuliwa. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.